Asifiwe. Ya ni muda tena ambao nimekuja mbele zako nami nikiwa na masikitiko ambayo yametokea jana kwa ajili ya muumini mwenzangu ambaye ni binti Sifa ambaye amekamatwa jana. Mimi niseme ya kwamba utawala na mamlaka mliopo kwa sasa hivi, nadhani bila shaka mmeingia kwenye rekodi kubwa na mbaya sana, ambayo rekodi hiyo basi imefananishwa na watawala wengi ambao waliwahi kufanya maovu kiwango cha namna hiyo. Niseme ya kwamba ikiwa mtu alikuwa ni mtu mwenye tabia chafu, alikuwa ni mtu mwenye tabia mbaya, binti huyo Sifa alikuwa ni mtu mwenye tabia mbaya sana, alikuwa ni mtu wa kujichua, alikuwa ni mtu ambaye aliamini ya kwamba kuishi bila zinaa haiwezekani. Lakini baada ya kupokea wokovu na kusikiliza elimu ambazo zilikuwa zikiendelea, elimu za mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile, basi ni moja kati ya mabinti ambao ni mfano wa kuigwa. Kwa mantiki hiyo ni kwamba hata sasa hivi ana uwezo wa kuishi pasipo kumtegemea mtu mwingine yule, lakini pia anaweza akaishi pasipokuwa na kijana ama binti, kijana yote wa kumfariji ama mwanaume. Hiyo imewezekana, lakini kwa sababu ya msaada wa ibada. Sasa maisha ya binti kuwa kiwango hicho ya kwamba ameweza kujitosheleza, lakini ukiangalia kwamba kipande cha msaada alikotoa ni kanisani. Sasa mimi niseme jambo moja kwa upande wa watu wa mamlaka, ya kwamba ni kweli makusudi yenu ni kwamba mnataka kuua watu ambao wanatetea haki, kwa sababu kigezo chake ya kwamba akapelekwa kule kwa sababu ya kutoa wimbo, anasema kwamba Afrika tunateswa ama tusikie tunaona ya kwamba sisi ni nyani. Wimbo huo maana yake ni hii. Nachoamini ni kwamba kipande kikubwa cha watawala ambao mnakuwa juu ya uongozi ama mnakuwa chini, mnakuwa juu yetu, sisi huwa hatuna cha kujitetea, na ndio maana wakati mwingine mnachukua maamuzi ambayo yanakuwa yako sahihi. Ila akitokea mtu ama wakitokea watu ambao hawana vyeo ama walioko raiani maluko kaanza kuwahoji kwamba kwa nini vitu hivi vimeenda, basi mnawainukia watu hao, kwa sababu Afrika jinsi tulivyo tunapotawala, basi akili yenu viongozi najua ya kwamba nyinyi ndio mwenye akili kuliko watu wengine wote. Yaani nyie ndio wasemaji wakubwa kuliko mtu yoyote yule, na nyie ndio mnaisha kwamba mnazidi akili kuliko wote wale. Kwa hiyo wimbo huu aliuimba akiwa na maana hiyo, kwa sababu hatusikilizwi, hatupewi nafasi ya kwamba tujieleze kwa namna gani ya kwamba uone vitu visiwekezwe, vitu visiende. Wamasai Ngorongoro wanalia kwamba mtu anapotetea, anapoinuka kuwatetea huyo asikilizwi. Bandari ilitaka iende mpaka sasa hivi kwenye prosesi hizo, lakini mtu anapoinuka kutaka labda kwamba ajue ama aulize kwamba kwani kitu kinafanyika, basi ampi nafasi. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo sisi ni kama ni nyani, imetuhesabu hivyo. Sasa wimbo huu haukuwa na kimakosa kiujumla, kwa sababu ni kweli mpaka hapa nafasi hatunayo kabisa kuzungumza, na ndivyo tunaona ya kwamba sisi tunaokuwa chini yenu hatuna sauti nyingine ya kuzungumza nje ya nyie tu. Sasa mimi niseme ya kwamba nadhani ni kweli, nachoamini ni kwamba yote haya yalitabiriwa, lakini tahadhari sana kwenu ya kwamba maisha haya ambayo tunaishi duniani mahali hapa ni zawadi tu. Kuna wakati mwingine ambapo kila mtu atakuja ondoke mahali hapa duniani. Siamini kana kwamba kuna mtawala ama mtu yeyote ambaye ataishi milele mahali hapa, lakini kama mtakuwa ni watu ambao basi mtu mwenye haki ndiye ambaye mnamuona ya kwamba ni mwovu na kuweza kumchukulia hatua. Niseme ya kwamba Mungu aliyeruhusu ya kwamba wanadamu tuishi kwa haki hataweza kunyamaza milele, hataweza kunyamaza milele. Nisome andiko moja hapa katika kitabu cha Ayubu sura 20 mstari wa 5. Ayubu sura ya 20 na ule mstari wa 5. Tasoma hapa 20 mstari wa 5 Ayubu. Biblia inasema ya kuwa shangwe ya ovu ni kwa muda kitambo, na furaha ya mpotovu ni ya dakika moja tu. Shangwe ya waovu ni kwa muda wa kitambo. Najua mioyo yenu mnapokuwa mnafunga watu ambao wana haki ama watu wanaojaribu kupigania haki na kutaka kupinga dhuluma, mnafurahi sana ya kwamba huenda ndio ikawa njia ya kuweza kunyamazisha haki na kuweza kufanya mambo yenu pasipo mtu kuwakemea.
Watawala, niseme ya kwamba shangwe yenu ya muda wa kitambo tu, kwa sababu tunaishi duniani mahali hapa, lakini si kana kwamba tutaishi milele. Wako watu ambao walikuwa ni wakaidi sana, walikuwa ni waovu, walikuwa na mioyo mibaya sana, walikuwa ni wakatili sana, lakini leo hii historia zao hazipo tena kwa sababu ya kila ambacho walichokuwa kikifanya. Sasa nitoe tu pole kwa mtumishi mwenzangu ama muumini mwenzangu Sifa popote aliko, ya kwamba nilikuwa najua ya kwamba mlimweka mahabusu jana, nami niseme tu ya kwamba kiujumla maombi yangu kwa Mungu ya kwamba afanye lolote, lakini nachoamini ya kwamba bado amekuwa ni moja mtu mwenye heri sana, kwa sababu ikiwa kutakuwa kuna watu ambao watafungwa kwa sababu ya wizi na vitu kadha wa kadha ambavyo ni viovu, sioni ajabu kuingia mle, lakini ningewaonya sana mamlaka ya kwamba mipaka yenu ya kuzuia wenye haki na kuwatia jela ama kuwatia ndani, mmefanya kufuru kubwa sana. Binti huyu hana kosa lolote lile. Ni kweli sisi kipande kumi tunatoa nyani kwa sababu hatuna kujieleza. Hata kama mtafanya maovu, anapotokea mtu ambaye hana cheo kutaka kujieleza hasikilizwi. Kwa hiyo kwa mantikio ni kama tunaona kwamba sisi ni nyani tu, si watu. Sasa niseme ya kwamba hana hatia kwa mapenzi ya Mungu na kwa mapenzi ya nyinyi kupitia klipu hii, niliomba ya kwamba atolewe mahali humo, kwa sababu si kana kwamba ni mahali salama, si kana kwamba ni mahali pa kufurahia. Hana kosa lolote lile, achiliwe, hana kosa lolote. Yote aliyoyatenda ama ujumbe aliowasilisha kwa njia ya wimbo wake ndiyo kazi ya kufanya ibada ama kazi ya kuwa mhubiri ama kazi ya wokovu, ni kuwa nuru na kuweza kumulika mahali palipo na uovu ili watu wengine kuishi kwa usalama. Namtakia neema ya Yesu, namtakia maombi makubwa ya kwamba Mungu kwa mapenzi yake amwachie na afanye jambo lolote lile kwa upande wake. Lakini asema ya kwamba shangwe yenu ni ya muda wa kitambo tu. Mtu huyu hana kosa kabisa. Maisha yake yalikuwa ni maisha yenye uovu mwingi, lakini leo hii amekuwa ni moja binti ambaye ana sifa njema sana kwenye jamii, kwenye mtaa na kwenye maeneo mengi kadha wa kadha, ni baraka sana. Kwa hapo nishie hapo, niseme ya kwamba niwatakie neema ya Kristo, lakini naamini ya kwamba haki itasimama, hamna kitu ambacho kitaizuia. Mungu awabariki. Amen.